HARMONIZE ameweza kutoa ujumbe baada ya Anjella kuweza kupokea Silver Creator Award baada ya kufanikiwa kufikisha subscribers 100,000, na haya yote yametokea katika akaunti yake ya YouTube channel yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Anjella ameweza kuchukua nafasi ya kuwashukuru mashabiki zake kwa kuandika ujumbe huu. Haikuwa kazi rahisi toka nimeanza safari yangu ya muziki rasmi. Nimeona upendo wenu wa dhati mashabiki zangu ambao mmejitolea muda wenu kufuatilia kazi zangu. Asanteni bana. Upendo wenu umekuwa somo kubwa sana katika maisha yangu na hili limethibitika baada ya kufikisha ufuatiliaji 100,000 kwenye YouTube account yangu, yani Silver Button Award. Asanteni sana. Endeleeni kusubscribe account yangu ya YouTube, pia msisahau kutana notification. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika Anjella kutoka Konde Music Worldwide. Bidada ambaye bado mchanga sana kwenye industry, lakini ameweza kufanikiwa kupata watu ambao wamemkubali, amependwa. By the way, watu wanadai ana kipaji, lakini pia na lebo tunaweza tukasema imefanikisha pia kuweza kumfikisha hapo. Basi HARMONIZE akaweza kutoa taarifa tu kwa wafans, lakini pia kwa ajili ya wasanii sana sana ameelekeza kwa wasanii. Kwanza kabisa akachukulia mfano kutoka kwa upande wa pili, yani akamzungumzia Zuchu akasema kwamba HARMONIZE bana amesema kwamba Zuchu haeleweki kabisa kule Nigeria. So hii tunaicreate kwa kuilinganisha na hichi ambacho amekifanya Anjella, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo Zuchu kweli anaimba vizuri sana, lakini amebase sana kwa Waswahili huku pwani, na ndio maana anajulikana bara na visiwani kwa sababu amebase na tunatumia lugha mama yetu. Lakini HARMONIZE amesema Nigeria basi hawamuelewi kabisa, ndio anakiri ana sauti, ana uwezo wa kudance na vingine vingi, unajua kunengua nini, lakini hawamuelewi. Na tunajua kabisa ili msanii apende zaidi ni pale ambapo atasikilizwa, atatazamwa, yani kila kitu atakuwa anaeleweka kwa kila ambacho atakuwa basi anakifanya kwenye industry ama kwenye kazi yake. HARMONIZE akashauri wasanii wa Tanzania watumie Kiingereza katika nyimbo zao, akadai ya kwamba wa Nigeria hawamuelewi kabisa bidada Zuchu, licha ya kwamba ni bidada ambaye anafanya vizuri, yeye mwenyewe anamkubali na anaona juhudi zake, mashairi katika nyimbo zake, kunengua, lakini pia na sauti, lakini hawamuelewi anaimba kitu gani. Kwa hiyo inapelekea soko la Zuchu kuendelea kushuka. Bosi huyo wa Konde Gang amesema wasanii wa Tanzania kutumia lugha ya Kiingereza katika nyimbo zao kutatanua soko la kimataifa, hususan katika nchi za Afrika Magharibi, yani Nigeria, Ghana na kadhalika. Amesema nchini Nigeria nyimbo za Tanzania hazichezwi sababu haieleweki na hawaelewi kinachoimba. Amesema attitude inasikika sana huko sababu Awilo Longomba yupo. Ametoa mfano wa wimbo hashtag Sere wa Olakira alomshirikisha Zuchu. Amesema wimbo huo unachezwa Nigeria, lakini ikaribia verse ya Zuchu, DJs wanaweka wimbo mwingine kwa sababu watu hawaelewi Kiswahili. Amesema kuimba lugha ya Kiingereza hakufanyi uonekane sio Mtanzania. Utabaki kuwa Mtanzania ila unakuwa umeamua kukuza soko lako, kwani lugha ya Kiingereza ni lugha ya dunia, lugha ya kibiashara. Hata hivyo, wasanii wa Ghana na South Africa kuna kipindi walikuwa wanataka kuhamishia na kuhamisha media zao zisipige nyimbo za wasanii wa Nigeria, wakidai media na club za Nigeria zina kawaida ya kupiga kazi za mataifa mengine, ikawa South Africa na Ghana wanatumia Kiingereza. Lakini je, ni ukweli kwamba hiki alichokizungumza HARMONIZE is what is happening right now, kwamba wasanii wengi kutoka nje ya Tanzania hawasikilizi ngoma za Tanzania kwa sababu zina lugha moja tu? Tunazungumzia lugha mama, yani lugha ya Kiswahili ambayo inapelekea wasanii wengi kuogopa basi kufanikiwa kwa sababu wanaamini labda wakiimba lugha ya Kiingereza watapoteza mafans kutoka kibongobongo. Lakini tumeona pia kumbe inakuja tena kuwa na mlinganisho ambao unafanya tena mgawanyiko wa wasikilizaji, wafuatiliaji na mafans pia, ambapo ngoma pia zitatembea pale ambapo zitakuwa zinaimbwa tu kwa lugha moja, ni lugha mama ya Kiswahili. Na tumeona kweli, tunaangalia kama tuzo za Grammy ni moja kati ya tuzo ambazo zinaangalia basi lugha, namna gani ambavyo wimbo unaeleweka katika mataifa, na tunaweza kusema labda hii ikawa ndio moja kati ya chanzo ambayo inapelekea ngoma basi za kibongobongo zistoboe, yani zisifike kule zinakotakiwa kufika kwa sababu pia ya lugha. Ndio maana basi hata ngoma za bongo na wasanii pia hawafiki katika listi ya kuwania tuzo za Grammy, kwa sababu unakuta sometimes ngoma bana haieleweki. Unakuta kweli ya Kiswahili ngoma nzuri, ngoma kali, hata kulikuwa hata tuseme On the Low ya Burna Boy, lakini kwa sababu ya lugha inapelekea kutokuingia kabisa katika awards zile ama kwenye listi ama kwenye nomination ya tuzo kubwa kama tuzo za Grammy ambazo zile Tuzo zinafanya kumwakilisha msanii zaidi na zaidi. Mimi nimekusogezea huo ujumbe, lazima nishare na wewe vitu ambavyo kama hivi ambavyo ni the strong reason ya kufanya kwamba uelewe ni kitu gani ambacho amekizungumza HARMONIZE. So unaweza ukatia tu neno lako kupitia page zetu, lakini pia na comment yako ukasema ni kweli alichokizungumza HARMONIZE unakubaliana nacho, ama pia ni kwamba tu wajiwekeze kufanya mziki mzuri na video nzuri kutoka copy na kupesti, yamkini labda pia zikaeleweka. Lakini tukumbuke tu ya kwamba lugha ya kibiashara sasa hivi ni lugha ya Kiingereza, yani lugha ya kigeni. Mimi ni Tetina wako ni anafanya kusubscribe na kutana notification. Bye bye.